Ambao wamefanya makosa. Hapa sijapata taarifa ya kifo. Kuna mtu ameuawa hapa na wafugaji? Hakuna. Lakini kwa maeneo wafugaji wamefikia hadi kuua, si ndio? Na jana nilitoa maelekezo watafute popote walipo. Naongezea tena maelekezo yangu yale kwa nchi nzima, kila sehemu ambayo kuna tukio kama hilo la mtu kujichukua sheria mkononi ya kutoa roho ya mwenzake, au ni lazima wapatikane. Tusipofanya hivyo, ndio maana ya matatizo yatakuwa haishi, kwa sababu mtu anafika hali kuua alafu hakuna chochote kinafanyika, si utaua tena kesho, si ndio? Kwa lazima hawa watu wachukuliwe hatua ili watu wengine wajue kwamba serikali yao imedhamiria kusimamia uhai wao. Kwa hiyo wananchi, kwa kuwa hapa hajatokea matendo hayo, yaliyotokezea mengine yakiwemo kujeruhiwa. Kwa hiyo naongeza mkazo kwa maelekezo ambayo waziri wa mifugo ameyatoa. Yeye ameyatoa kwa mamlaka yake, mimi nayatoa kwa mamlaka yangu, kwamba jeshi la polisi, hakikisheni hawa wote pamoja na mshikishana na viongozi wa vijiji na waende walipotengewa, wakitaka wasitake. Hiyo ni serikali, hilo ni tamko la serikali. Nije hapa tena, itokeze nije hapa tena mwezi ujao nikute malalamiko ya wananchi hapa, walalamika wale watu wapo. Asisemi tutafanya nini, hatutishani, lakini nazungumza kwamba serikali imesema, serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan leo hapa inatamka hawa watu wote wapelekwe waende walipotengewa. Maana ni bora muende kule alafu mwe wastaarabu mseme jamani, maeneo madogo serikali tuongezeni eneo jingine, si ndio? Kama hapo si mtaongezea? Kama hamna, kwani kuna lazima gani wewe ukae na mang'ombe tu huna pa kuyalisha? Sasa wewe huna pa kuyalisha mang'ombe, unakaa nayo. Uende kula akale kwa nguvu za mwenzako. Yaani ingelikuwa wewe ndio umelima alafu yule mkulima ana ng'ombe, wewe ungekubali? Nisisitiza sana. Namna gani mtafanya? Kamishna, wewe unajua kazi za kipolisi zinavyofanywa, mimi sizijui. Mimi sizijui. Lakini najua mnaziweza kazi zenu na mkilisimamia hilo. Labda nikuulize, ni kwa muda wa siku ngapi mnahitaji kuondosha hawa wakulima waende eneo la?
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa maelekezo haya. Ya Mheshimiwa Waziri, kwa sababu utekelezaji wa agizo hili ni muhimu, tutakutana na ofisi au na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya katika kulipangilia ili kwa pamoja iweze kufanyika operesheni hii ambayo itahusisha jeshi la polisi pamoja na wadau wengine ili kwa pamoja tulifanya zoezi hili. Naamini baada ya kikao hiki na ziara hii katika wilaya hii utekelezaji utaanza mara moja katika kulitekeleza. Ya Mheshimiwa Waziri, mimi nasema kwa sababu ni jambo linahitaji uharaka, na hawa kwa kuwa wenyeji wamekiri kwamba kuna maeneo yaliyotengwa ndani ya wilaya hii. Kwa hiyo utekelezaji ndani ya wiki mbili, mkuu wa wilaya pamoja na vyombo vyake katika wilaya hii tutashirikiana nao na nahakikisha kwamba ndani ya wiki hili zoezi lio limekamilika.
Mkuu wa wilaya, unahisi wiki mbili nyingi au kidogo?
Mheshimiwa Waziri, kwa wiki mbili nilizopewa zinatosha kwa sababu changamoto ni kubwa ndani ya wilaya Liwale. Na mimi nimshukuru sana Kamishna Operation kwa namna ambavyo ameliagiza jeshi la polisi ili liweze kunisaidia Kuondoa changamoto hii. Inatosha mheshimiwa, tutajitahidi.
Leo tarehe 1, wiki mbili tarehe ngapi? Mheshimiwa mbunge, tarehe 14 unipe mrejesho.
Zinatosha, zinatosha.
Zinatosha? Una hakika?
Maada maeneo nina hakika, maada maeneo yapo.
DC wiki mbili zinatosha. Wiki mbili zinatosha, uhakika. Wananchi mmesikia jamani, nauliza mara tatu tatu. Wamesema zinatosha? Sawa. Sasa hii operation itakapokuwa imekamilika, wakaenda kule, wako wengine vichwa ngumu, wanaweza wakataka kurudi. Tutakuwa tunafanya operation kila siku sisi. Yaani kazi yetu akirudi tulete maskari hapa waje kufanya operation. Haiwezekani, hatuwezi kuendesha nchi kwa operation. Tunataka na nyinyi sasa wananchi wa hapa muhakikishe mnasimamia mifumo yenu vizuri ifanye kazi. Na kama kuna kiongozi hatoshi, chukueni hatua. Ndio. Hatuwezi kuchekeana kwenye mambo ya msingi yanagusa roho za watu. Si ndio? Kama hizi kamati za vijiji haziwajibiki, chukueni. Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa CCM si upo? Chama chetu si tunasimamia nidhamu, tuna kamati za maadili. Kwani lazima kiongozi atimize miaka 5? Vua wanachama mtu ambaye asimamii kazi yake vizuri. Mna mamlaka hayo ya kuanzisha mchakato wa kuvua mwanachama kiongozi yeyote ambaye yeye anashirikiana katika kutoa roho za wananchi hapa kwa tamaa yake binafsi au kwa uzembe. Kwa hiyo tusije kuhangaishana hapa. Baada ya wiki mbili askari wanafanya kazi yao, alafu nyinyi mnakata mnasubiri mang'ombe yanaingia, maana yake najua hawa wana nini? Ebo. Lazima msimamie na mjue haki zenu na mamlaka mlizo nazo ambazo nyinyi ndio hii kwa mujibu wa katiba. Hata sisi serikali mamlaka ni ya wananchi. Nyinyi ndio wenye mamlaka, sisi mnatutuma kwa ajili yenu nyinyi, si ndio? Hamwezi kukaa kinyonge nyonge katika nchi yenu. Nyinyi mmetuchagua sisi ili tuwatumikie, si ndio? Kwa hiyo kama hatuwatumikii, shughulikeni na sisi. Na hiyo si kwa viongozi tu, watendaji wako, watendaji hamwamudu nyinyi kama makatibu wao wa nini wa vijiji, hamwamudu hawa, si ndio? Lakini kama kuna katibu sijui wa mtendaji, kama kuna nani sijui, kuna afisa kilimo, afisa TAKUKURU, afisa mifugo anafanya sivyo ndivyo, utaratibu upo kupeleka taarifa kwenye mamlaka husika, lazima mjue, si ndio? Ili kama afisa mifugo afai atolewe alete mwingine. Mifumo hii ikifanya kazi vizuri, matatizo haya hayatafikia katika kiwango kilichofikia sasa hivi, kiasi cha kuhatarisha maisha ya watu na amani ya nchi hii. Hilo nalisisitiza sana sana. Mimi sitawaelewa wafugaji hao wakiondoshwa, alafu wanakuja tena, mnawaacha mnawaacha mnawaacha, wanajazana tena kama hivi, alafu muite waziri hapa ajawaambia askari awatoe tena. Nitawashangaa sana, kwa sababu mifumo ipo tena, mifumo imara, na sasa hivi imepewa mpaka namba, si ndio? Nashukuru sana kunisikiliza.